Ma ochiek.
Asante sana.
Ong'awe kuma.
Wacha kwanza nichukue fursa hii, Mheshimiwa Evans Kawala na Mheshimiwa Songa Songa na MCA mtarajiwa Nuru Malova Okanga.
Songa songa.
Tumeadaiwa muda mrefu. Tumetapeliwa muda mrefu na mtapeli mkubwa sana. Huyu mtapeli ametufanyia mambo mazito. Huyu mtapeli 2017 walipokutana William Ruto akawekwa pembeni.
Mtapeli kendo ya.
Huyu mtapeli wamekutana Mheshimiwa Rais amebadilisha nia, Gachagua nyumbani. Nataka kusema hivi.
Huyu mtapeli naye.
Wakati mtu anakuja hapa anatuambia Ruto until 2032. Wewe unafaa upelekwe Mathare, na kama sio Mathare upelekwe Mombasa ufirwe.
Hey. Oi, mjukuu. Hadi upirwe ukisema.
Ichiek, ichiek.
Hatuwezi kubali mambo ya ujinga ya kufuata viongozi ambao wanajali maslahi ya familia yao na tumbo zao. Hapa juzi wazi Gachagua hana kesi yoyote ya kujibu kwa katiba letu ya Kenya. Hana. Kama sheria ya chama ya coalition ya UDA Kenya Kwanza inasema kwamba kila mtu anafaa kupewa share yake kulingana na kura zake. Gachagua akitetea Mkikuyu, Mkikuyu mbaya. Alafu wewe yenye upati faida, wewe Mluya mwenzangu, Mudavadi, Wetangula wanaajiri naye girlfriend zao na boyfriend zao na wananona. Alafu namshutumu nani? Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni mkabila. Si ujiulize kama Mudavadi amenona hata kushinda rais mwenyewe. Rais mwenyewe amekonda, Mudavadi amenona. Si ujiulize 30% ya Waluya tumbo yake.
Tadi to tinde ukete tumbo ne yao.
Ndugu yangu, tuseme wazi, siwezi kubali kuingia vita yenye si yangu kwa sababu natoka Nyanza. Siwezi kubali ingie vita kwa sababu natoka Western, vita yenye sijui. Nataka nikumbushe Didmus Barasa na Spika Wetangula. Wetangula, utanyolewa bila maji baada ya Gachagua. Utanyolewa bila maji.
Jaluo atamnyoa.
Ya kwamba wale marafiki wako ambao walikutimia katika kwenye kiti ya minority katika kule Senate 2018 wakaweka rafiki yao wa chama yao, bado wanakuja kukung'oa kama spika, waweke rafiki yao. Hiyo ndio kweli mambo.
Omedore.
Cha pili, nataka kuonya, aidha wewe ni nani, hata kuwe mbinguni, hata utoshane na nani, usijaribu kutuletea boyfriend yako katika kwenye mahakama yetu kuu. We cannot tolerate. Sasa ondoe Wetangula kama spika, tuletea kuwe jaji mkuu, ndio tukue puppet. My friend, Mheshimiwa Rais William Ruto, by saa 12 majaliwa 2027 utakuwa unafuga kuku yako Sugoi.
Ole komera.
Omosi wana wamesema kwamba hata mende, wacha hata mende, hata inzi tunamchagua, lakini sio William Ruto.
Hata maiti. Hata tunapigia maiti.
Awaweke tu maiti.
Hatuwezi kubali.
Maiti.
Hapa juzi ijamaliza siku tatu. Hapa Mama Lucy unapata mjinga fulani anakuja kusupport William Ruto. Hapa Mama Lucy juzi mama analala chini kwa sakafu na analipa 1500.
Hiyo ni Sakaja na anachukua 200 anapeleka Siaya.
Kumbafu mtu anasupport Ruto bwana. Wacha Sakaja. Nani analeta Sakaja? Nani analeta Sakaja?
Ni Ruto. Ruto.
Nani anakula pesa ya Nairobi? Kwani Sakaja ndiye anakula peke yake? Sakaja kwa chama gani?
Usinipige mjukuu.
My friend,
Makamera keduka maya unyalo expose mak ber.
usijaribu kukwepa William Ruto.
Jogi menyoya.
Kama unakula kwa Sakaja, niambie unakula kwa Sakaja.
Mjukuu nisamehe.
Kama unakula kwa Ruto, niambie unakula kwa Ruto.
Sawa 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 mjukuu, endelea.
Endelea baba.
Hapa Mama Lucy, wake zetu, mama zetu wanalala kwa sakafu kwa sababu ujinga ya Kenya Kwanza.
Endelea baba.
Niambia.
NHIF wamekula. Yaani tuko miaka 60 independent. Alafu hawa buroka na wakora wanazidi kukula kwetu. Then unakuja kuniambia Raila Odinga kwa serikali una support ni buroka mkubwa, mnyang'anyi.
Amenyang'anya.
Nitasema
Ati
Mnyang'anyaji.
mkitaka kuniua mkuje niue.
mfyekaji.
Simuue.
Hatuwezi kubali hii mambo ya county government. Mambo ya county government.
Hiyo ni ile Jacaranda ilikuwa ni
Mtutajie kama Mama Lucy ambaye ina serve hii area yote ya Embakasi haina vitanda. Hii Mama Lucy moja tunalipa sakafu 1800, si 15, 1800. Then unatutajia atirudi rais, rais bora ya mama yako anafanya kazi gani? Hii ndio capital city. Ninaongea nikuwe capital city. My friend, nikitaka kwenda town naenda na sipandi hata baskeli, naweza tembea nifike town. Then mtu ambaye ako shago ananiambia Ruto anafanya kazi. Kama capital city, Mama Lucy haina vitanda, hawana madawa, hawana mashini, hawana madaktari.
Then unaniambia sasa Gachagua ni mbaya, una support William Ruto. Ati William Ruto sasa ni mtakatifu. William Ruto ambaye ameuza airport. William Ruto ameuza Kentraco. William Ruto amekula NHIF. William Ruto amekula bahari. William Ruto ameuza kila kitu. Then unatuambia William Ruto ni mtu mzuri. Nataka kusema hivi Wakenya wenzetu.
Ati amebaki na country basi.
Mimi kama kijana, mimi kama mzazi, siwezi kusupport sijui bread based, anaitwa bread based check. Anaitwa bread based.
Ile ya Mbadi.
Bwana Wajaluo nataka kuambia punguzeni kisungu.
Ile ya Mbadi.
Hiyo kisungu ambayo mnataka kulagana na Wakenya tumejua. Punguzeni hiyo kisungu, hizo tamu kubwa kubwa mnataka kudanganya Wakenya.
Apunguze congratulations.
My friend, nataka kuambia hivi.
Good base, broad base.
Hapa Kenya tumekataa uongozi wa chama cha ODM na chama cha UDA.
Kabisa.
William Ruto ni ODM. Wachana yako. Hiyo ndio maana mtakufa na utalala kwa sakafu, utakosa chakula, utakosa kazi na utaoa.
Eh.
So uko na hasara mahali popote. Baba yako hana faida kwako.
Eh, hey.
Hauna faida kwa mzazi.
Hata boxer ni moja.
Mzazi anakuona kama useless, aliuza ng'ombe akabaki na ng'ombe tena. Hana faida.
Hey.
New signing, new signing, new signing.
Juu ya William Ruto. Hey.
Nataka kusema hivi.
New signing.
Hey. Yaani watu wa media leo utapost gani na
Nataka nikimalizia.
Yes.
Spika, nataka nikimalizia.
utaacha gani?
Mtembei post yote.
Tuanze kukubali kuchanuka kama vijana.
Nitaangalia.
Hapa bunge kuna, nimetembea na marafiki hapa nje, tembea hapo nje. Upata hao watu wote wamesimama. Wengi wao walikuwa na kazi kabla Ruto achaguliwe. Wengi wao kabla Ruto achaguliwe walikuwa na kazi. Juzi kijana fulani ananiambia, mjukuu, katika kampuni ambayo nilikuwa nafanya tulikuwa more than driver karibu 450, lakini leo hii tumebaki watu 100. Mimi sina kazi, jobless. Kwa sababu gani?
Ni Ruto.
Mwenye kampuni amehama kwa sababu ushuru.
Hiyo ni wanaenda TZ.
Amepunguza wafanyakazi, haoni faida anatengeneza. Then wewe kama kijana hauna bibi, hauna girlfriend, hauna chochote.
Eh. Analiza mkundu moja.
Utakuwa naye
Wewe
utawalinda aje na William Ruto na
hauna sugar mami hauna.
Eh, eh.
Wewe uko tu hapo unatuambia Ruto ni mzuri.
Eh. Anangoja kifo.
My friend, sisi kama wazazi tusimame kidete, tukataa William Ruto, Mheshimiwa Spika, na tusimame kidete.
Eh.
The first time, mara ya kwanza wananchi wa Kenya hatujawahi ona katika kwenye mahakama zetu wameboycott mambo ya public holiday. The first time wamefanyika. Ujiulize maswali. Kwa nini? Tangu tukue independent, hakuna siku jaji mkuu idara ya mahakama hawakuenda wapi? Kule Lamu kwa mambo ya masujaa.
Masuja?
Usijiulize maswali. Wao pia wanafinywa. Na ninaomba hivi wale ambao wanafikiri Gachagua ameenda.
Bado ni kosi.
My friend, katika kwenye mahakama tutaosha Ruto na mechanic. Mechanic tafuta kazi ya kufanya, gari yetu iko sawa.
Eh.
Gari ya Ruto haijabomoka. Imejengine. Nikimalizia kwamba Martha Koome, simama kwa Wakenya. Mambo ya Gachagua iko imara. Sisi tuko nyuma ya Gachagua until further notice.
Na Junet baba na iweye.
Asanteni sana.
Yule wewe hawa.